Leo ikitangazwa kwamba wewe umefariki au mimi nimefariki, unadhania watu watazungumza nini kukuhusu? Umewahi kujiuliza, ndugu mtazamaji, swali kama hili kwamba mimi nikiondoka duniani leo nimeacha athari gani katika ulimwengu? Je, nimeacha athari nzuri au nimeacha athari mbovu? Na wewe waliotangulia walikuwa sana wakifikiria maisha yao baada ya kufa, yani maisha ya akhera na vile vile maisha yao ya duniani wakishaondoka wameacha athari gani? Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukumbushia dua ya Nabii Ibrahim alayhi salam pindi alipomwomba Mwenyezi Mungu ili aweze kumwachia athari njema akiondoka duniani, akamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, waj'alni lisana sidqin fil akhirin, ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, niachie usemi mzuri katika ndimi za watu nitakapoondoka duniani, niwe mkweli, watu wanikumbuke kwa wema. Na ndiyo fikra ya kila mwenye akili. Kwa hiyo sisi tukumbuke hayo kwamba tukiondoka duniani tujitahidi kuwa tumeacha athari nzuri katika amali njema, katika kuwasaidia wenzetu, ili tutakapoondoka duniani angalau watu watukumbuke kwa wema kwamba fulani aliwahi kunisaidia, fulani alikuwa mwema, fulani alikuwa akiamrisha mema, fulani alikuwa ni mwenye tabia njema.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.